Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kazi yetu ni kukupa updates juu ya kila ambacho kinaendelea kwenye sekta ya burudani. Siku kadhaa zilizopita nyuma tulikuwa tukiku update juu ya lile beef la mitandaoni ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media, ambapo kila mtu kuwa akivuta upande wake kwa ajili ya kutangaza tamasha lake, ambapo Clouds walikuwa wakitangaza Fiesta, lakini pia Wasafi walikuwa wakitangaza Wasafi Festival. Mvutano huu hapo ulikuwa ukisababisha wawili hao kutupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii hadi kufikia level ya kuingiza baadhi ya watu na kuwatukana pia. Well, Fiesta ndo imeweka dot, kwa maana kwamba imeweka nukta kwa Dar es Salaam, tukutane tena mwakani. Wasafi Festival ndo kwanza imeanza kuandika historia yake kipande cha Mtwara jana, ambapo inatarajiwa kuendelea kwenye mikoa mingine. Sasa kutokana na kuwa Fiesta ndo tayari imeisha hivyo, sasa hivi tunachokiongelea ni Wasafi Festival. Babu Tale ameamua kutumia nafasi hii hapo kuomba msamaha kwa wale watu wote ambao aliwakwaza au aliokosea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa lengo lilikuwa ni kuvuta wateja kibiashara. Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip kutokea Wasafi Festival Mtwara na kuisindikiza na caption: asante Mungu kwa kila jambo. Acha tu niseme mzaa ni sehemu ya maisha yangu, na msimamo na kusema lolote ndivyo nilivyo. Naomba mnisamehe kwa niliowakwaza, nimewasamehe walionikwaza. Yote haya sababu kwetu kuna dhiki, sasa nami natafuta riziki, na nimegundua muziki unachangamka kwa mengi, ila kikubwa uzima. Hashtag asante na Ngwanda, hashtag Wasafi Festival. Ambapo comments nyingi zinadai kuwa huenda Babu Tale anaomba msamaha kwa wale wote ambao waliwakosea na wale wote ambao walikuwa wakitupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, na akidai kuwa hii ilikuwa ni miongoni mwa kuvuta wateja kwa ajili ya kujipatia riziki. Hivyo ndivyo ambavyo binadamu tunatakiwa tuishi. Pale ambapo unaona mnakoseana, mnawekana sawa ili kuendelea na maisha. So hongera Babu Tale kwa hatua hiyo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter SamMisago TV. Tuendelee kukupa update zote zinazotokea. This is SamMisago Updates.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.